Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunaendelea kuangalia kile kisa chetu pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Leo tupo sehemu ya 10. Leo tunaangalia sehemu ya 10, lakini kabla hatujaangalia rasmi sehemu ya 10, ni vema kabisa kama ningekukumbusha wewe ambaye ndugu yangu bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutojutia kuwepo hapa kwa sababu kisa hiki na vingine vingi vinavyotoka hapa huwezi kuvipata popote katika dunia hii isipokuwa hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Kwa hivyo kuweko kwako hapa hujapoteza, bali utajifunza vitu vingi vinavyohusu mambo ya dunia yako na akhera yako, hususan kujua namna ya kujisaidia wakati umepata tatizo la nguvu za giza, mambo ya nguvu za giza. Kwa hivyo leo tunaendelea na sehemu ya 10, kisa chetu cha Mganga Nafsi Iliyo. Naam, kabla hatujasonga mbele kuangalia nini ambacho kinajiri, ni vema kabisa kama sasa tungeanza kutoa matangazo mawili matatu ili tutakapokuwa tunasonga mbele basi mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Tangazo la kwanza ni wakumbushe, kila siku za Jumatano na Jumapili huwa tunakuwepo pale kituoni kwetu Mbagala Kipati kwa ajili ya dua mbalimbali. Jumatano ni dua za kuomba riziki za halali, kumwomba Mwenyezi Mungu atufungulie riziki za halali. Kuna watu wanaishi katika mazingira magumu, katika tabu nyingi sana, lakini tumuombeni Mwenyezi Mungu ili atupatie riziki za halali. Kumbuka, Mwenyezi Mungu akikufungia milango ya maombi, hakuna mahala ambapo utakwenda kufanikiwa. Leo kuna watu wengi hawana mpango wa kufanya dua. Mtu anajikuta yupo tu, anapita kwenye matatizo, anapita kwenye shida nyingi, yupo tu. Ajabu ni kwamba mtu akiumwa malaria ama uma nyingine yoyote ataenda kwa daktari, tena anaweza kubadilisha madaktari wa aina kwa aina. Kwa nini? Kwa sababu anatafuta faraja ya kupona maradhi yake. Lakini mtu akiwa hana kazi atatafuta kampuni na taasisi mbalimbali kwa ajili ya kuomba kazi ili mradi maisha yaweze kwenda vizuri. Lakini mtu anakaa masiku chungu mzima hajamuomba Mwenyezi Mungu. Mbaya zaidi, mtu yule anapita kwenye misukosuko na mitihani mbalimbali, lakini wala hakumbuki kama kuna siku natakiwa kumuomba Mwenyezi Mungu. Ni maisha ya hatari hayo, mtu ukiishi bila kumuomba Allah. Kwa upanga muda wako umuombe Mola wako. Kwa hivyo Jumatano tunakuwa na kuomba dua za kumuomba Mwenyezi Mungu riziki za halali, lakini siku ya Jumapili ni dua ya kusachi maradhi. Watu mbalimbali ambao wanakuwa na maradhi tofauti tofauti, Jumapili ndio siku yetu pale kusachi maradhi, lakini pia kuweza kuzungumza na mtu mmoja mmoja. Kituo chetu kila siku kimefunguliwa, kiko wazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi yake mpaka Jumapili yake, kasoro siku ya Ijumaa tu. Kwa watu wote mnakaribishwa. Kwa mawasiliano zaidi ili kufika kituoni kwetu, piga simu namba 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hizi ndio namba ambazo ukipiga waweza kupokelewa na tukaweza kusikiliza yale ambayo unahitaji. Ni Jumatano pamoja na Jumapili yake. Lakini pia Jumapili hii dawa yetu ile ya Tafrani itapatikana Dar es Salaam rasmi. Kwa siku ya Jumapili itapatikana kituoni kwetu pale Mbagala Kipati. Baada ya hapo tutawaambia wapi itapatikana na katika mazingira gani. Tafrani ni dawa adhimu ambayo imefanya kazi kubwa sana. Kwa hivyo siku ya Jumapili inshallah tutaizindua rasmi kabisa. Kwa sasa na tusonge mbele. Naam, kabla ya kusonga mbele ni vema sasa tukaangalia kidogo pale tulipokuwa tumeishia. Baada ya hapo tutaweza kusonga mbele. Tuliishia hapa.
Yake na mama yake. ABALQAASIM baada ya muda mdogo akamwambia, dada yangu, kilichofanyika, wewe ulikuwa na nguvu nyingi sana, nguvu ambazo pawa yako ilikuwa inaweza kupambana na watu wabaya. Huyo ambaye kwamba amekupeleka kwa huyo mganga, siwezi kumshutumu moja kwa moja kwamba ana tatizo, lakini mganga amekutendea kitu sio kizuri, amekulisha kitu katika tumbo lako.
Kitu hicho kinafanya kazi ya kukontrol wewe kila unapokwenda, na ile bahati yako ulionayo ya kwamba ukitaka kitu kinatokea, bahati ile ameshaichukua ule mganga. Tunatakiwa tutoe kitu kilichomo tumboni mwako. Yule binti akasema, kuna kitu gani? AbalQasim akamwambia, ngoja nikuonyeshe. Ndipo akachukua dawa inaitwa Al Ibtal. Alipoichukua dawa ile, AbalQasim akamkorogea katika maji, kisha akamwambia kunywa dawa hii. Baada ya hapo akampa na dawa inaitwa Tafrin. Wapenzi wafuatiliaji, Tafrini hii ni dawa mpya kabisa, nilikuwa sitaki kuitoa kwa sababu ni dawa yenyewe inaitwa Tafrin na jina lake kama lilivyo, wengine wanaita Tafran. Ni dawa kali mno kiasi ambacho matatizo hayakuondoka yakawa ndo yanazidi siku baada ya siku. Bibi yake yule binti ndo alikuwa anang'ang'aniza tiba ikafanywa kwa bwana Hujaji, lakini mama mtu alikuwa anaona kule safari na binti yake bila kumshirikisha mama yake mzazi. Binti akasema, mimi tatizo langu lilonileta kwako ndugu yangu, shekhe wangu, mwalimu wangu, ni kwamba mimi nilikuwa nasumbuliwa na maradhi mbalimbali, lakini pamoja na kuwa na maradhi haya nilikuwa nasumbuliwa, nilikuwa na jambo moja kwamba kitu ninachokiona mimi katika usingizi wangu lazima asubuhi kitokee. Nikawa namsimulia bibi bila mimi kujua kama nini ninachokifanya kwa bibi yangu, lakini bibi yangu alionekana anahamasika sana na ile hali. Hata siku moja nikaanza kupata tatizo kwamba kitu ninachokitamani lazima kitokee na kitu nikikitamani lazima nikipate. Yani hata kama nitatamani pesa nyingi kiasi gani, basi huwezi amini shekhe, hizo pesa nitazipata katika mazingira ya kutatanisha. Ndipo bibi yangu akasema labda nitakuwa natumiwa na wachawi, kwa hivyo lazima nikombolewe katika hali hiyo. Anasema ndipo bibi akanichukua pamoja na mama akatupeleka kwa mganga mmoja huko maeneo ya Yombo huko. Mganga huyu anaitwa Hujaji au Mti Mkavu. Anasema tulipofika pale ndipo mganga huyu akasema kuna watu wananitumia mimi kiuchawi ili kuangalia mambo yao, kwa hivyo natakiwa niondoshwe katika hali kama hiyo, kwa hiyo nyota yangu ihamishwe. Ndipo mganga yule akahangaika vya kufanya, lakini baadaye shekhe, tulikuja kugundua kwamba bibi yangu na yule mganga walikuwa wanashirikiana. Kwa hivyo wakanivua ile hali ya kwamba nikitamani kitu napata, nikitaka pesa napata, ile hali wakanivua wakawa nayo wao. Sasa hivi shekhe, nimekuwa naumwa tumbo, lakini nimeota ndoto. Nimeota ndoto kwamba nipo katika mikusanyiko ya watu wengi sana. Katikati ya wale watu naelekezwa, naambiwa mtafute mtu anaitwa AbalQasim, umetajwa kwa jina kabisa. Nilipomwambia mama yangu kuhusu jina lako, ndipo mama akasema ngoja tuanze kupeleleza AbalQasim ni nani. Tumefuatilia watu mbalimbali, ndipo tukaelekezwa tufuatilie kwenye mitandao, na hapo ndo tukakupata kwamba wewe ndo AbalQasim. Kwa nilikuwa naomba uweze kunisaidia. AbalQasim kama kawaida akaambia nitajie jina lako. Yule binti akataja jina lake na la baba yake na la mama yake. AbalQasim baada ya muda mdogo akamwambia, dada yangu, kilichofanyika wewe ulikuwa na nguvu nyingi sana, nguvu ambazo pawa yako ilikuwa inaweza kupambana na watu wabaya. Huyo ambaye kwamba amekupeleka kwa huyo mganga, siwezi kumshutumu moja kwa moja kwamba ana tatizo, lakini mganga amekutendea kitu sio kizuri, amekulisha kitu katika tumbo lako. Kitu hicho kinafanya kazi ya kukontrol wewe kila unapokwenda, na ile bahati yako ulionayo ya kwamba ukitaka kitu kinatokea, bahati ile ameshaichukua ule mganga. Tunatakiwa tutoe kitu kilichomo tumboni mwako. Yule binti akasema kuna kitu gani? AbalQasim akamwambia ngoja nikuonyeshe. Ndipo akachukua dawa inaitwa Al Ibtal. Alipoichukua dawa ile, AbalQasim akamkorogea katika maji, kisha akamwambia kunywa dawa hii. Baada ya hapo akampa na dawa inaitwa Tafrin. Wapenzi wafuatiliaji, Tafrini hii ni dawa mpya kabisa, nilikuwa sitaki kuitoa kwa sababu ni dawa yenyewe inaitwa Tafrin na jina lake kama lilivyo, wengine wanaita Tafran. Ni dawa kali mno kiasi ambacho ukimpa mtu mwenye jini kali katika mwili wake, ukimpa mtu mwenye siri kali katika mwili wake, ile siri inavutwa. Hii dawa inapakwa nje, lakini kama siri iko ndani, utasikia namna inavyovutwa mpaka kufika sehemu husika, na baada ya muda inayayuka na kupotea kabisa. Unajua siku hizi kuna operation zimeanzishwa hospitali. Ukitaka kufanya operation ya moyo, Kuna mrija, kuna mshipa fulani unatafutwa tu kwenye paja hapa, unapenyezwa mrija fulani, ule mrija unaenda kuunga moja kwa moja kwenye moyo. Badala ya kuchanwa chanwa kifuani kuangaliwa moyo, sasa imekuwa watu wanaingiza mrija. Ama siku hizi kuna njia za kuyayusha mafuta katika mwili wako, kuna kifaa tunabandika tumboni, basi kile kifaa kinanyonya mafuta. Sasa na dawa hii Tafrin kazi yake ni kuvuta sihiri kutoka ndani ya tumbo, kutoka miguuni, kutoka kichwani, inavuta ile sihiri inaleta juu. Utakapojipaka kwenye paji la uso ama utakaponusa tu kupitia kwenye pua yako, basi jini hata kama yupo katika ubongo anavutwa haraka na kuweza kutoka, na hapo ndo inapoanza tafurani. Kwa hiyo AbalQasim akampatia dawa hii. Inshallah nitaitoa wakati wote kuanzia sasa. Muhimu sikiliza kipindi hiki mpaka mwisho, nitawaeleza dawa hii inapatikanaje, na ni dawa adhimu sana kama mnavyoiona katika picha hapo. Labda niwaonyeshe tu kidogo. Dawa hii Tafran ni hii hapa unavyoiona, ipo katika chupa ndogo sana, lakini ni dawa ambayo ina mambo makubwa kweli kweli. Inaitwa Tafrin. Hii unanusa tu kwenye pua yako kidogo. Basi AbalQasim alimpatia yule binti, akamwambia nusa dawa hii, na wakati huu amemtengenezea dawa maalum inaitwa Aliptali. Aliptali na mambo mawili, kuna aliptali ya unga na kuna aliptali ya kombe. AbalQasim alimpa ile ya unga, lakini iko nyingine ya kombe akampatia. Dakika ile ile yule binti baada ya kuitumia tu dawa ile, ghafla alitoka ndege kwenye mdomo wake na kumtema akiwa mzima kabisa. Yule ndege alikimbia akakaa kwenye dirisha. Mama aliogopa na yule binti aliogopa, lakini baada ya dakika mbili yule binti alizimia, alipoteza fahamu. Baada ya kupoteza fahamu, AbalQasim akamwambia yule mama, mwache atainuka mwenyewe. Akamwagia mwagia lile kombe, kisha akampaka dawa Tafrin, akaja juu akainuka. Baada ya kuinuka akaanza kuongea maneno ambayo hapo awali mama yule alidhani kwamba maneno yale yanaongelewa na mwanaye, kumbe yule jini sasa ambaye kwamba ndo alitupiwa akaanza kuzungumza. AbalQasim akaanza kumhoji maswali, akamwambia wewe ni nani na unafanya nini kwenye mwili huu? Yule jini akajibu, mimi ni jini maalum, nimetumwa na viongozi wa wachawi mtaani ili niweze kumharibia. AbalQasim akamuuliza, kiongozi gani wa kichawi aliyekutuma? Yule jini bila hofu akasema, nimetumwa na mti mkavu Hujaji pamoja na bibi yake huyu binti. Akataja wazi wazi kitu ambacho mama yule kilimstua sana. Mama hakuamini kilichoendelea. AbalQasim akamhoji maswali yule jini. Baada ya kumaliza kuridhika, akamwambia sasa nataka uondoke katika mwili huu. Yule jini akasema, itakuwa ngumu sana kuondoka kirahisi kwa sababu mnyama wangu nimemwacha hapa. AbalQasim akasogea karibu na yule ndege pale juu, akanyoosha mkono, yule ndege akaruka akakimbia, na baada ya kukimbia yule jini akasema sawa, na mimi nitamfuata mnyama wangu. Jini yule akawa ameondoka. Baada ya kuondoka yule jini akarudi kumbe kule kwa bwana Hujaji. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usitoke katika.
Naam, baada ya kuona sasa tulipokuwa tumeishia, na sasa hebu tusonge mbele. Baada ya yule jini kurejea kule kwa bwana Jindal, palikuwa ni patashika nguo kuchanika. Unajua huyu bwana Jindal kawaida yake wanayatuma majini kwa watu mbalimbali. Asa ule jini endapo atakukutana na jambo kubwa kule, jini atakaporejea mawili, Jindali humuua yule jini au akamlazimisha kufanya ile kazi. Hakika Jindali alikuwa na pawa kubwa ambayo alikuwa anaweza kuwatumia majini atakavyo, majini ya kichawi, majini ya kisomi, alikuwa anaweza kuyatumia namna atakavyo yeye. Jini yule baada ya kurudi alionekana tafurani kubwa sana. Bwana Hujaji ndo alikuwa anawatumia majini. Hujaji alikasirika sana baada ya kuona yule jini amerudi, akamuuliza ni nani aliyekutoa? Akasema yuko shekhe anaitwa AbalQasim ndiye aliyenitoa. Hujaji akasema kwa hili pia AbalQasim atalilipia. Siku moja Hujaji akawa ametoka kwa ajili ya kwenda kumwona bi mkubwa Bi Sofia kule ambapo kwamba alipokuwa anaishi kwa mama yake mdogo. Alipofika kule walizungumza, akamwambia nataka ufike nyumbani ili tuende tukaishi maisha, mimi ni mtoto wako, kwani lazima tuishi nyumbani. Alimchukua Bi Sofia kwa sababu alikuwa anajua vitu vingi sana vilikuwa vikija, Bi Sofia alikuwa anapambana navyo. Hujaji alimchukua mama yake na kurudi naye nyumbani kwake. Bi Sofia alikwenda nyumbani kwa Hujaji, lakini Bi Sofia alikuwa hakubaliani kabisa na mambo anayofanya Hujaji. Bi Sofia alikuwa anamwambia mwanawe kwamba kazi unaoifanya si nzuri, marehemu baba yako hakuwa hivi, wala hakutamani kabisa wewe uweze kuyafanya mambo kama haya. Hujaji akamwambia, mama, ya mzee yamepita, haya sasa ni ya kwangu, nitaendelea kupambana, lakini nataka kuna kitu nisaidie. Bi Sofia akamuuliza ni kitu gani? Hujaji akamwambia, Shekhe ABALQASIM ananisumbua, watu wengi inaonekana mimi wakija kwangu wanakwenda na kwake kutibiwa. Kwa hivyo basi naomba tufanye kitu kwa ajili yake, kwa sababu yeye ananisumbua. Bi Sofia akamuuliza, anakusumbua kitu gani? Wapi alipokosea? Hujaji akamwambia, mimi ninapokuwa nimeyafanya mambo yangu, yeye anakwenda kunitiburia. Kuna watu wengi sana nimeshawafanyia mambo hapa, lakini mwisho wa siku wanakwenda kwake. Mbaya zaidi, ABALQASIM ananitumia majini waje hapa na waweze kunifanyia mimi kitu kibaya. Bi Sofia akamwambia, kwa nini akutupie majini? Hujaji akasema, sielewi, lakini naomba msaada wako ili tuweze kupambana na ABALQASIM. Lakini Hujaji alitoa hoja nyingi kwa Bi Sofia akimshawishi ili akubali kumsaidia kwenda kupambana na ABALQASIM. Bi Sofia akamwambia, endapo ABALQASIM atakuwa kweli anakutupia majini na kufanya hayo mambo, niko tayari kukusaidia, lakini siko tayari kuungana na wewe katika dhulma yoyote unaotaka kuifanya. Mwanangu, dhulma ni mbaya na ipo siku utakutana na Mungu wako. Hakika Bi Sofia alikuwa ni mwanamke mwenye huruma sana, alikuwa ni mama mwenye kupenda amani sana, pamoja na nguvu Mungu aliyompa, lakini hakuweza kuitumia vibaya. Sasa alipokuwa amekaa kwa Hujaji, vitu vikiwa vinatoka, labda akawaroga watu fulani, vitu vimerudi kule, pengine vimeshindwa kule, vikiwa vinarudi pale, haviwezi kumdhuru bwana Hujaji kwa sababu Bi Sofia alikuwa na kitu maalum cha kuweza kudhibiti. Tukiangalia upande wa Jamal, Jamali anaumwaumwa kila siku, mara kichwa, mara mgongo, lakini maradhi yake makubwa ilikuwa ni kichwa. Anazimia mara kwa mara, anaanguka mara kwa mara, ikawa hana raha, hana amani. Ndipo madaktari wengi walimshawishi bwana Jamal na kumwambia, kwa maradhi ambayo unaumwa, unaanguka, lakini tukikupima hatuoni chochote kinachokuuma. Unaanguka, lakini tukikufuatilia hatuoni chochote kinachokusumbua. Hii ni ishara kwamba maradhi haya yawezekana yakawa si maradhi ya upande huu. Hebu tafuta dua uweze kutibiwa kwa upande wa dua. Ndipo Jamal akakumbuka alitoka siku moja na marehemu baba yake na mama yake, walikwenda kwa shekhe kufanya dua, na shekhe aliwaambia kwamba kuna madhara makubwa yanaweza kutokea baadaye, na likatokea la kutokea. Jamali akasema, acha nimtafute yule shekhe niweze kwenda kuonana naye nione jinsi atakavyonisaidia. Ndipo Jamal alitoka mpaka kwa Shekhe ABALQASIM. Alipofika alikwenda yeye na mdogo wake Jabir. Akamwambia shekhe, kilichonileta hapa mimi nimekuwa na maradhi ya ajabu, naumwa kichwa mpaka nafika mahala nazimia, lakini madaktari wote wakinitazama wanasema hakuna maradhi yoyote ninayoumwa, bali madaktari wamenishauri niweze kutafuta tiba za upande wa pili, yani nifanye dua. Kwa shekhe, nimekuja hapa, naomba unifanyie dua. ABALQASIM akamuuliza, ndio wewe mtoto wa mzee Hassan yule uliokuja hapa? Akasema ndio mimi. Vipi baba yako? Akamueleza msiba na matatizo yaliyotokea. ABALQASIM akamwambia, insha Allahu taala, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu nitakufanyia dua na kukuomba Mungu, kumuomba Mungu akunusuru katika hayo majanga unayopitia. Lakini ABALQASIM wakati anamfanyia dua akagundua kwamba ndani ya nafsi ya Jamal, najua niwaambie wapenzi wafuatiliaji, katika kila nafsi ya mtu yoyote yule binadamu, Ndani ya nafsi yake kuna pawa fulani ambayo Mungu ameiweka. Pawa hii ina uwezo wa kuipoteza nafsi, na pawa hii ina uwezo wa kuifanya nafsi ikatengenea. Ndio maana kuna nafsi karibu tatu katika nafsi ya mwanadamu. Kuna nafsi lawama, nafsi yenye kujilaumu, kuna nafsi almutmainna na kuna nafsi la amaratun bisu. Yani kuna nafsi yenye kujilaumu na kuna nafsi iliyotulia kabisa haina shaka, na kuna nafsi ambayo kwamba inaamrisha maovu. Sasa nafsi kubwa ambayo kwamba inafanya kazi kubwa kwa mwanadamu ni ile nafsi inayoamrisha maovu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alisema katika Qur'ani kwamba inna nafsa la amaratun bisu, kwamba nafsi kazi yake kubwa ni kuamrisha maovu. Sasa nafsi hii ndio imefungamana na majini hawa akina Karinu ambao wanaishi ndani ya nafsi. Yani katika kila nafsi ya mwanadamu ndani yake kuna nafsi nyingine ambayo kwamba hii ndio ina control uwezo wake. Sasa ile nafsi itafanya kazi kutegemeana na yale ambayo wewe mwenyewe unayafanya. Yani wewe ukiwa unapenda ibada, ile nafsi itakwenda kwenye ibada, utaipata nafsi itakuwa nafsi almutmainna na nafsi lawama. Yani nafsi ile itakuwa inakulaumu, kwa nini ukufanya khairi hii, kwa nini ukumsaidia yule, kwa nini ukumpelekea yule. Alafu nyingine itakuwa imetulia, kwa maana unachokipata unaridhika nacho na unafurahika nacho. Ndio nafsi ziko katika mifumo hiyo. Sasa hizo nafsi kuna kitu ndani ndicho kinachoicontrol nafsi mpaka nafsi ikafikia uwezo wa kuyafanya hayo. Sasa ABALQASIM akamwambia, Bwana Jamal, ndani yako kuna nafsi yenye nguvu sana, na Mwenyezi Mungu ameijalia hiyo nafsi na uwezo mkubwa wa kupambana, na ndiyo maana yaliyofanyika juu yako hayakutakiwa kuwa hivyo. Yani walichokitaka watu waliokufanyia hayo, lengo, nia na madhumuni wa kuondoe kabisa katika hii dunia, lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jal bado hajataka, lakini pia nafsi yako bado ina nguvu iliyo salama kabisa. Jamali akamwambia, sikiliza shekhe, mimi sitaki kujua nani kafanya nini kinaendelea. Nimekuja hapa nahitaji tiba kutoka kwako. Kama kuna dawa unipatie, kama kuna dua unipatie, ili mradi mambo yangu yaweze kwenda sawasawa. Ndipo ABALQASIM akamwambia, basi nitakupatia dawa maalum, lakini pia nitakufanyia dua maalum. Lengo na madhumuni kuifanya nafsi yako iendelee kuwa hai, ipate nguvu zaidi. Haya huwa tunayazungumza sana. Ukirejea katika mada yangu moja nimeitupia hapa hapa, itafute, inaitwa Rejesha Nguvu Zako za Asili, Natural Power. Nimezungumza namna hizi nafsi zinavyoweza kurotate na kuoperate kumfanya mtu kuwa salama siku zote. Kwa hiyo ABALQASIM akamwambia nitakufanyia dua. ABALQASIM akamfanyia dua, hatimaye Bwana Jamal akarudi nyumbani kwake akiwa anajisikia mwepesi na anajisikia amani kabisa. Siku katika siku, Jamal alipolala nyumbani kwake aliota ndoto. Aliota ndoto kama ametoka amekwenda kutembelea katika nchi za mbali kabisa, falme za mbali kabisa huko. Amefika kule amekutana na wafalme mbalimbali, lakini kila akiingia kwa wafalme, wale wafalme wanampa nafasi yeye, wanamkaribisha yeye kukaa katika viti vyao. Ndoto hii alipoamka asubuhi akampigia simu ABALQASIM, akamwambia, jana nimeota ndoto, nimetembelea sehemu za kifalme, lakini sehemu zile inaonekana wale wafalme nikiingia, kama mfalme kakaa kwenye kiti chake ananipisha mimi na kuweza mimi kukalia kile kiti. ABALQASIM akamwambia, nafsi yako sasa imeshakuwa hai na inaanza kutembelea sehemu zinazohusika. Niwaambie kitu ndugu zangu, kuna kipindi unaweza ukawa umepita sehemu hujawahi kupita hata siku moja, ndo kwanza unapita, lakini akili yako ikakwambia kama ile sehemu unaijua, kama ushawahi kufika hivi. Ni nini? Ni nafsi yako ile inakuwa inatembea. Kuna watu nafsi zao huwa zinatembea, ndo wengine wanasema kivuli. Kile kivuli kile huwa kina kawaida ya kuvaa nafsi. Kikivaa nafsi inavaa kile kivuli. Ikivaa kile kivuli, mara nyingi wewe ukilala au wakati mwingine umekaa hivi, kivuli chako, nafsi yako inatoka inakwenda kutembelea sehemu fulani. Pale kuna kipindi unakaa uko macho, lakini unajihisi kama uko sehemu fulani hivi tofauti, kama kuna mtu umewahi kumtokea hivyo kwamba mbona kama niko sehemu fulani. Ni nafsi yako ina tabia ya kuhamahama na kwenda kutembelea katika maeneo mbalimbali. Sasa nafsi ya Bwana Jamali ikawa inakwenda kutembelea maeneo mbalimbali, na baadhi ya siku Jamali alikuwa akiamka Akipita labda sehemu ni mpya hajawahi kwenda, anasema leo nataka kwenda sehemu fulani, basi akienda sehemu hiyo anahisi kama hapa sehemu nilishawahi kufika. Ni nini? Nafsi yake ikawa ni very very active. Jamali akawa anaendelea na maisha yake, akapitisha muda mrefu sana, hakupata rabsha ya maumivu ya kichwa wala chochote kile. Bwana Jindal na mke wake walikwenda tena kwa Bwana Mtimkavu na kumwambia, mbona pamekuwa kimya sana, pamepoa, hatuoni chochote kumfika Bwana Jamal. Bado anaendelea na maisha yake, bado anadunda tu, mali tazipata lini zile? Kama kazi imekushinda tuambie. Mtimkavu akasema kitu ambacho kinanishangaza mpaka sasa hivi, huyu mtoto amekuwa na pawa ya ajabu sana. Hii nguvu sijui ameipata wapi, kiasi ambacho kila ninapochokifikiria siletei majibu. Ngoja kwanza nitajua namna ya kumfanyia kitu. Msiwe na wasiwasi, na waahidi mali mtazipata tu. Siku zikaenda, miezi ikakatika, Jamali maisha yake yanakuwa mazuri sana. Ndipo siku moja Bwana Jindal alimuita, siku moja Bwana Hujaj alimuita Bwana Jindal na kumpatia dawa ya usembe usembe fulani hivi. Akamwambia, tumekosea kumpa huyu bwana, kumwagizia dawa pembeni, tunamkosa. Sasa huyu kwenye nafsi yake, ndani ya mwili wake kuna kitu ambacho ndicho kinachomlinda na kumpigania. Sasa basi, hakikisha usembe huu anaweza kuupata Jamal, anakula kupitia aidha chakula kabisa au kupitia uji. Simtilie kwenye maji, itakuwa nguvu yake ni ndogo. Aidha uji au chakula kabisa. Ndipo Jindal akachukua ile dawa, akashauriana na mke wake wafanye nini. Ndipo siku hiyo mke wake akamwambia, mbinu mimi ninayo ni ipi? Akasema, mimi nitampigia simu Jamal na nitamwambia wewe unaumwa sana. Jamali atakuja hapa. Akifika hapa, tutakachokifanya tutakuwa tumepika chakula, tutamkaribisha chakula na tutamtilia huo usembe katika kile chakula, na hatimaye akiweza kula tutakuwa tumefanikiwa. Wakakubaliana. Ndipo mke wake Bwana Jindal akampigia simu Jamal. Jamali alipopokea, alipoambia baba yako ni mgonjwa sana, Jamali hakuwa na namna, alimchukua Jabir wakaingia kwenye gari na kuelekea kwa Bwana Jindal. Lakini Jamali muda wote huu alikuwa akiishi pale nyumbani, kulikuwa kuna mfanyakazi anaishi naye pale. Mfanyakazi yule alikuwa akiitwa Rahma. Ni mfanyakazi ambaye alikuwa akiwasaidia kazi toka marehemu baba yake yuko hai, alikuwa akiwasaidia kazi. Kwa hiyo na yule akawa yuko pale anamsaidia kumtengeneza Jabir na kufanya kazi nyingine. Wakaenda pamoja. Walipofika kule walikaribishwa vizuri, walipokelewa. Mzee Jindal akawa amelala kitandani, anajifanya ni mgonjwa sana, hawezi hata kunyoosha mkono. Jamali alimuonea huruma sana baba yake. Akamuuliza, mama, mmempeleka hospitali? Akamwambia ndio, hapo alipo yuko na dozi maalum. Kwa hivyo tumeona tukwambie, usije tena ukasikia tu kwa watu, itakuwa sio vizuri mwanangu. Wakaonyesha wanampenda sana. Sasa kuna vyakula vilikuwa vimepikwa vya aina mbili. Kimoja alikuwa amepika kwa ajili yao wenyewe na kimoja kilikuwa kimewekwa kwa ajili ya Jamal. Ajabu ni kwamba kila mtu katika wale watatu, Jamal na Rahma pamoja na Jabiri ambao wamekwenda kule kutembea, wakawatengenezea vyakula tofauti. Yaani Jamal kapewa cha kwake kwenye sahani yake, Jabiri kapewa cha kwake kwenye sahani yake, pamoja na Rahma kapewa cha kwake kwenye sahani yake. Kile alichokuwa anakula Jamal ndo kimewekwa ule usembe, ili mradi Jamal aweze kupata tatizo na aweze kuziachia mali. Hatimaye Jamali alikula chakula kile. Baada ya kumaliza akamwachia pesa baba yake shilingi 300,000. Akamwambia, mzee, hii pesa itakusaidia kwa ajili ya matumizi ya hapa na pale. Kwa kweli Jamali alikuwa akiwapenda sana familia yake kama namna marehemu baba yake alivyokuwa. Wakarudi nyumbani. Siku tatu baadaye Jamali akasikia tena maumivu ya kichwa. Kilimuuma kichwa kuliko kilivyomuuma hapo awali. Jamali alikuwa anahangaika na kupiga kelele kwamba kichwa kinamuuma. Tena kilimwanzia akiwa kazini. Wafanyakazi wenzake walimchukua na kumpeleka moja kwa moja mpaka hospitali. Alipofika hospitali, Jamali alipoteza fahamu, alizimia, kitu ambacho kiliwafanya wachanganyikiwe sana. Ndipo wakaona wampigie simu Bwana Jindal kwa kuwa yeye ndo baba aliyebakia ili aweze kuja kumtazama mwanaye. Jamal alikuwa amezimia ndani ya siku mbili, hamjui anaoingia, hamjui anayetoka, amekata Moto, lakini mapigo ya moyo tu ndio yamebaki akiwa salama, lakini sehemu zote Jamal alikuwa amefeli kabisa. Madaktari wamechanganyikiwa, wamejitahidi kumfanyia jambo aweze kuamka, lakini siku ya tatu ndio Jamal anaamka, lakini akiwa hana nguvu na kama mtu aliyerukwa na akili hivi, yani kama mtu aliyechanganyikiwa. Ndipo daktari mmoja ambaye kwamba alikuwa anajielewa sana akamwambia mzee Jindal kwamba huyu mwanao kwa tatizo tunavyoona hapa, bora muwakaangalie upande wa pili mumfanyie dua, kwa sababu huyu anaonekana hana matatizo ya kwenda hospitali, mtatumia gharama nyingi, lakini hatuoni kitu chochote, jaribuni kwenda kumfanyia dua. Ndipo Jindal akambeba moja kwa moja Jamal akampeleka kwa mganga wake Bwana Hujaj. Alivyompeleka kule kwa Hujaj, akiwa Jamal kama hajitambui fulani, lakini hakuwa na namna, alipelekwa kwa Hujaj. Jindali alisema watu wote warudi, hata Jabir hakutakiwa kufika kule. Walimpeleka Jabir nyumbani, wakamwacha Mbezi, kisha wao wakaendelea na safari yao kwenda Buza kwa Bwana Hujaj ili kwenda kumsaidia Jamal. Naam, Bwana Jindal anampeleka Jamal kwa mti mkavu, lengo na madhumuni wakafanya yao. Alipofika kwa mti mkavu, mti mkavu akamwona Jamali yuko pale, lakini kama na mawenge fulani hivi. Ndipo alichukua maji maalum yanaitwa Faujar na Hanjar, akampiga naye usoni pale pale. Jamal akakata moto moja kwa moja, maana akawa tena kama aliyerudi kuzimia kama alivyokuwa amezimia alipokuwa hospitali. Mti mkavu akaanza kuongea maneno ya kumsimbulia Jamal, anamwambia, na marhaba, wewe si ndio unayetesa watu na mali za babako? Sasa leo kiko wapi? Mwisho wako umefika Jamal, unakwenda kumfuata baba yako na mama yako. Mganga alimwagia yale maji ili kumzimisha ili afanye ya kwake, ambao maji yale yalichanganywa na sumu maalum, sumu ya taina na sumu nyingine. Lakini wakati anaendelea kuongea vile, ghafla Jamali alifumbua jicho kwa mbali, akamwona yule mganga akicheza cheza mbele yake, huku akimwambia leo ndiyo mwisho wako. Akawa anasikia ile sauti, tunakuua kwa ujinga wako. Jamali akipepesa macho kushoto, anamwona baba yake mdogo mzee Jindal akiwa anamwangalia, na upande wa kulia anamwona mama yake mdogo. Jamali ile hali ikamshangaza, akili imemrudia, lakini nguvu tu ndio hana. Yule mganga akawa anaendelea kuongea mambo yake huku akimzunguka zunguka Jamali. Muda ule ule yule mganga akachukua dawa fulani hivi akamwekea katika pua yake. Jamali aliinuka na nguvu za ajabu. Mganga akamwambia tulia hivyo hivyo. Jamali akatulia. Mti mkavu akamwambia, watu kama nyinyi watu tunawatafuta kwa gharama kubwa sana. Sijawahi kusumbuliwa kufanya kazi kama inavyonisumbua ya kwako. Sasa leo umefika hapa, nataka nikumalize. Sasa kilichotokea pale, ile nafsi sasa ya Jamal ndo ikawa inajipresenti pale, inajifungua. Unajua nimekwambia kwamba nafsi hizi zinasimamiwa sana na majini fulani. Sasa ni kama aliyepandisha jini hivi Jamal. Kuna maneno akawa anaongea. Jamal anageuka anamwambia, baba, wewe ndo umekuja kunifanyia haya? Mzee Jindal anamwambia, sina budi mwanangu, samahani, lakini leo tunamalizana. Mke wake anamtazama, anamwambia, mama, na wewe pia unamruhusu baba kunifanyia haya? Yule mama anamwambia, tena mimi ndio niloratibu mpango wote, kwa hivyo hakuna namna mwanangu, tusalimie tu baba yako na mama yako kwa walipo. Leo ni siku yako ya kuondoka. Jamali anakukuruka, yule mganga pale pale mti mkavu akamwagia maji mengine kwenye usinga fulani hivi, akajikuta Jamal hana ujanja, ameweza kuregea. Anawaambia, lakini mnanidhulumu, mnaoyafanya mtakuja kuyajutia, sitokubali, Mungu anawaona. Anakuwa mkali kwa sauti kali sana. Ndipo yule mama akamwambia mti mkavu, hebu maliza jambo, mbona anatutilia kelele huyu? Bwana Jindal alifurahia sana kwa kilichotokea pale. Ndipo mti mkavu akachukua maji fulani hivi akayachanganya alivyojua yeye, akaongea maneno yake ya kichawi, kisha akasema, wewe Jamal ondoka duniani, wewe Jamal ondoka duniani. Kisha akaongea na maneno yake ya kichawi mengine pale pale. Jamal akaanza kulegea taratibu taratibu, mwisho Jamal akakata moto. Jindali akamuuliza nini kimetokea? Mti mkavu akasema Jamal ameshafariki tayari. Ajabu yenyewe, mzee Jindali alifurahia sana, alijua sasa yeye ndiye mmiliki halali wa majumba, magari na maofisi yote ya Jamali. Mtimkavu aliwaambia tayari ameshakufa, sasa chukueni maiti ipelekeni nyumbani, na watu wakiwauliza waambieni amefia hospitalini, fanyeni mazishi na habari zake zimeishia hapo. Mzee Jindali alifurahi sana, alijua sasa yeye ndiye mmiliki halali wa majumba, magari na maofisi ya Jamal. Maiti iliswaliwa Kiislamu na kuelekea kwenye makaburi. Alienda kuzikwa maeneo ya kule, maeneo ya Bagamoyo, ndipo alipoamua bwana Jindal kwenda kumzika ndugu huyu kijana ambaye kwamba ni Jamal. Wakati wakiwa makaburini, maiti akiwa anashushwa kwenye mwanandani, ghafla ile nafsi ya Jamal ikafanya kitu pale, ikanyesha mvua kwanza eneo lile lile la kaburi tu, yani pale pale maeneo lile lile kaburi ambapo wanazika, ikanyesha mvua fulani na huku jua likiwa linachomoza. Ghafla kuna kitu kikatoka. Wale waliokuwepo ndani ya mwanandani wanasema kabisa walihisi kuona kitu kama kimenyanyuka kutoka katika mwili wa Jamali. Yani Jamali alifanya kama mapigo, yalipiga kidogo alafu yakazimika. Waliona ajabu sana wale waliozika ile maiti. Sasa kilichotokezea, wale watu waliokuwa ndani ya mwanandani wakahisi kabisa hapa kuna kitu kimeinuka kimetoka. Jamal kama alivuta pumzi moja nzito kisha akashusha chini. Wakashauriana, imekuwaje jamani, mbona kama huyu mtu anataka kufufuka hapa? Yani walikuwa katika lile kaburi wote wakachanganyikiwa walioingia katika mwanandani, lakini wakaona hakuna jinsi, wakasema subirini kidogo. Vipi? Wakasema ngojeni kwanza tusimfukie. Ndipo akatoka juu mmoja wao akasema, akamvuta mzee Jindal pembeni, akaambia, mzee, kuna kitu cha ajabu tumekiona katika kaburi. Mwanao huyu amevuta pumzi moja alafu ameshusha kwa kasi, alafu hajafumbua macho, lakini pumzi amevuta alafu ameshusha kwa kasi. Tunakuomba umpigie simu daktari, umwite aje kumcheki tena hapa, pengine huyu muda huu bado hajafa, pengine tunaharakisha kumzika tu. Jindal akahangaika sana, wakapiga simu. Ndipo kuna daktari mmoja alikuwa pale karibu, daktari bingwa, akaja. Daktari yule alikuwa anaogopa, lakini akaingia ndani ya mwanandani, hajatolewa kwenye mwanandani, kalazwa na hajafukiwa. Alipokuja kumpima na vitu vyake, akasema ni kweli huyu amekufa, hakuna mtu hapa. Ndipo mazishi yakaendelea, wakamfukia Jamal. Baada ya kumaliza, bwana Jindali alipokuja juu akaanza kuwaambia ndugu na jamaa alomsindikiza kuwa, anawaambia asanteni kwa kuja, hatutakuwa na matanga, na kuhusu madeni kwa kuwa marehemu alikuwa na mali nyingi na pesa za kutosha, tutazitumia kwa ajili ya msiba. Watu akasema kama kuna mtu yeyote anamdai basi na ajitokeze, lakini kwa sababu ndugu yetu huyu alikuwa na mali nyingi, basi pesa zake zitatumika kwa ajili ya msiba, hatakuwa na mchango wa mtu yeyote. Kwa hivyo tunawashukuru kwa kuweza kuhudhuria mazishi ya mtoto wangu. Baada ya wiki moja usiku, mzee Jindal na mke wake sasa wakiwa wanaishi katika jumba lao lile lile la kule Bagamoyo, na huku anaishi Jabir pamoja na yule mfanyakazi. Ndipo Jindal na mke wake wakaenda katika nyumba ile na kumwambia yule mfanyakazi kwamba kuanzia sasa sisi ndio tutakuwa tunaishi hapa na sisi ndio tutakuwa wamiliki halali wa nyumba hii. Kwa hivyo basi tunahitaji kuishi hapa na kucontrol mambo yote yaliyoko katika nyumba hii. Naam. Wakawa wanaishi pale. Jindal kahama kahamia pale alipokuwa anakaa Jamal, na mambo yakawa mazuri. Jindal akawa anamiliki maofisi, makampuni, akawa yeye ndo bosi, akawaambia kwamba mimi ndio bosi mpya katika eneo hili. Lakini baada ya mwezi mmoja kupita, siku moja Jindal na mke wake waliota ndoto inayofanana. Yani kila mtu aliota kwamba amekuja Jamal. Yani baada ya wiki moja hivi au mwezi, mzee Jindal na mke wake waliota ndoto inayofanana. Wote waliota wanakaa na Jamal. Kisha anawaambia, kwa nini mmenidhulumu? Kwa nini mmenidhulumu? Ndoto ile iliwashangaza sana. Walipoamka asubuhi wakasimuliana, wakaona ile ndoto inafanana. Ndipo wakatoka na kwenda kwa Mti Mkavu kumweleza kwa nini wameota ndoto ya aina moja. Walipofika kwa bwana Mti Mkavu, wakati wamemwelezea ndoto ile, Mti Mkavu alivyofanya mambo yake, akawaambia kuna tatizo. Wakamuuliza ni tatizo gani? Akawaambia Jamal bado mnaishi naye kwenye nyumba yenu. Nini kilitokea?
Mpenzi mfuatiliaji, usitoke katika chaneli yako, tutaendelea na kuwaambia kitu gani ambacho kilijiri. Kwa mujibu wa Mti Mkavu, anasema Jamal bado anaishi katika nyumba yao. Anaishiishi vipi na kitu gani kitaendelea? Usitoke katika chaneli yako. Lakini pia nikuombe wewe ambaye bado huja subscribe, tafadhali tumia muda wako kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Wale ambao kwamba wanahitaji zile dawa zetu, kuna dawa Khaizarani, Annabati na miti saba. Dawa hizi bado zinapatikana. Miti saba ni dawa ambayo kazi yake kubwa ni kumtengeneza mtu kutoka katika maumbile yake, yani kumtoa katika uchafu ambao kwamba labda kuna majini ndani ya tumbo lake, ama kuna siri ndani ya tumbo lake, ama mtu alifanywa ruqya alafu baadaye hakuweza kupoa, jini limeondoka lakini bado tumbo lake linamsumbua. Basi utakapotumia hii dawa ambayo kwamba tunaita miti saba itaweza kuondoa. Wale ambao kwamba wapati ladha katika tendo la ndoa na vitu kama hivyo, inshallah taala watasaidiwa na hii miti saba mujarrab. Lakini vile vile kuna hii Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara na yenyewe ni dawa nzuri sana kwa ajili ya kuondoa nuksi na mashaka mashaka kama hayo katika miili yetu. Khaizarani hali kadhalika ni dawa ambayo utaondoa chuma ulete, utaondoa ndoto mbaya katika nyumba yako na kuondoa nuksi na kutokufanikiwa. Lakini pia kuna dawa inaitwa nguvu za asili, Natural Power, Quwwatul Asli. Dawa hii kazi yake ni kukurudishia nguvu yako ya asili ambayo imekupotea. Kila mwanadamu anazaliwa na nguvu yako. Kwa mfano hii nafsi ambayo kwamba tumeizungumza hapa iliyodhulumiwa, unapotumia dawa hii unaifanya nafsi na kuwa active na inaweza Mungu akakujalia mambo mengi yakafanyika sawa sawa. Dawa zote hizi, hii miti saba mujarab ni 20,000, Annabatil Munawwara 10,000, Khaizarani 10,000, lakini Quwwatul Asli ni 20,000. Lakini tuko nayo pia dawa maalum kabisa, dawa mujarab ya UTI, wenye kusumbuliwa na matatizo ya UTI, basi inshallah taala dawa iko. Namba zetu za simu 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Wakazi wa Kenya utapiga 0757 32 90 20. Utapiga simu hiyo kwa wakazi wa Kenya, utatuma amana yako huko. Wanaotaka kutumiwa dawa mikoani utapiga 0712 440 900. Wale wanaohitaji mikoani 07 au nje ya nchi, kwa mfano Rwanda, Kenya, Uganda, 0712 440 900. Hizo ndo namba za kutumia. Inshallah taala tunawakaribisha sana siku ya Jumatano na Jumapili kufika kituoni kwetu kwa ajili ya kupata dua adhimu. Lakini dawa ya tafrani tayari iko siku ya Jumapili inshallah inazinduliwa rasmi kwa watu wakazi wa Dar es Salaam kituoni kwetu. Gharama yake ni shilingi 5,000 tu. Unatakiwa kufanya ni wewe kujitahidi haraka sana ili uweze kuitumia pesa yako. Kama wewe unahitaji sasa hivi, unahitaji kuwekewa, tuma pesa yako, maana dawa hii matirio yake ndugu yangu ni magumu mno, na inshallah katika zile darasa za live tutakazokuwa tunaendelea nazo nitakuwa naeleza namna ya kuitengeneza hii dawa tafrani, ili kama mtu anaweza kutengeneza mwenyewe yuko mbali aweze kuitengeneza. Lakini kwa sasa wewe kama unahitaji, tuma shilingi 5,000 yako kwenye namba 0713 20 50 10, useme uko wapi. Kama uko mkoani utatuma shilingi 15,000, maana yake 10,000 ya kukutumia, 5,000 ndio ya dawa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri inshallah. Sasa tuchukue maji yetu, weka karibu na mdomo wako ili tufanye dua yetu ile ya kawaida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fuqdani, takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, katika sisi kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umwondoke, bila miguu kusaga hata robo sibaki. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba, takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya manani iwe kun fayakun.
Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wasalamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, jipake kidogo mwilini mwako, mengine kunywa. Insha Allahu taala tutakutana katika episodi inayofuata, tuangalie kitu gani ambacho kilijiri. Karibuni sana kituoni kwetu Mbagala Kipati. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.